Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena leo tunaangazia kile kisa chetu maarufu, kisa pendwa, kisa kilichofahamika, kisa kinachoikamata Tanzania na dunia kwa ujumla, kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tunaingia katika sehemu ya 21. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa makini, utakumbuka leo tuko sehemu ya 21. Nataka kusimulia, lakini kabla sijakusimulia nini kinajiri, nini kinaendelea, kitu gani tutakwenda kujifunza leo, nikukumbushe kuweza kusubscribe kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, na kuomba ufanye hivyo sasa hivi uweze kusubscribe, halafu utabonyeza na alama ya kengele inayokuja hapo mbele yako. Lengo na madhumuni ni kwamba itakapokuwa tunazituma tu hizi habari, visa hivi na vingine vingi ambavyo vinakuja, usitoke kwenye channel hii, ambavyo vitakuja, vitakuburudisha, vitakufurahisha na kukuelimisha. Hata tukiwa tunavituma viweze kukufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kutafuta wapi wala wapi. Asante kwa kuwa mwanafamilia hii ya ABALQAASIM Online TV. Lakini pia katika visa hivi kuna watu wengi sana wamekuwa wakiomba kuonana na mimi, wengine wakiomba taratibu mbalimbali za kujuzwa shida na shughuli mbalimbali zinazowahusu kwenye maisha yao. Katika hizi klipu utakuwa unanisikiliza, nitakuwa natoa ratiba kwa wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa Zanzibar na wakazi wa mikoa mbalimbali ya Tanzania. Siku gani nitakuwa wapi na siku gani nitakuwa wapi. Kwa mfano kuanzia siku ya Jumatano hii tunaokwenda nayo ya kesho kutwa ya tarehe 6 nadhani, mwezi huu wa 3, nitakuwepo Zanzibar kwa muda wa wiki moja. Kwa hivyo wakazi wa Zanzibar wanitafute kwa muda wa wiki moja, nitakuwa hapo Unguja. Mahala gani nitakuwepo, utanitafuta kwa namba za simu za 0713205010, ama kwa wale Zanzibar wanaotumia Zantel utanitafuta kwa 0779781328. Utafahamishwa niko wapi, tuonane, na kama unahitaji vitu mbalimbali tutafahamishana. Lengo ni kupeana ushauri juu ya taaluma na mambo haya. Asanteni kwa kuwa nami. Hebu tuangalie sehemu ya 21 inatuambia nini. Lakini kabla hatujaitizama sehemu ya 21 anasemaje, ni vema kama tutaangalia pale tulipoishia katika sehemu ya 20. Tuliishia wapi ili tuweze kwenda sambamba? Tuliishia pale ambapo Yusuf yuko Chamanzi Magengeni kwenye kijiwe cha kahawa, analumbana na wadau wenzake juu ya uwezo wake. Mwisho alitokea baharia mmoja akawa anataka Yusuf amnunulie shati la Spain, aliyekuwa Yusuf yuko pale Chamanzi. Lakini kwa vile Yusuf alishaiva kwenye tasnia hiyo, akafanya yake. Katika hilo timwili, ghafla alitokea Nahir binti Qais akamwita Yusuf pembeni akiwa anataka kumwambia jambo. Sasa na tuendelee. Nahir alionekana kama ni mtu aliyepaniki sana. Kwa wakati huo akamvuta pembeni Yusuf na kumwambia, hivi mume wangu, unajua unachokifanya kweli? Mbona unataka kujiongezea maadui pasina sababu za msingi? Kwa nini unayafanya haya? Hujui kwamba hawa watu unachokifanya kitapelekea kukuhusudu zaidi? Usifanye hivyo. Yusuf akajibu, mke wangu, ujue yule baharia mbishi sana, halafu anajifanya kila kitu anajua. Ndio maana nimeamua kumuonyesha kidogo, ila usijali mke wangu, sitorudia tena. Wakati wakiendelea kurumbana, Nahiri akiwa anamkataza Yusuf asiwe anafanya vitu kama vile, kwa sababu hata wao wangekuwa wanafanya vile, basi sasa hivi ingekuwa kuna vita vikali sana baina yao na watu wanaowafanyia. Wakati anaendelea kumzuia asifanye vile, kisha kidogo akaonekana Yusuf ametulia, Nahiri akawa ametulia kidogo. Yusuf akamuuliza, vipi mke wangu, kuna tatizo? Mbona nakuona umepoteza direction ghafla? Nahiri akamwambia, ina maana wewe mume wangu huhisi chochote? Hebu vuta hisia zako za kijini alafu niambie unahisi nini. Yusuf akafumba macho kidogo. Alipokuwa anafumba macho ndani ya hisia, akaona kama kuna mahala fulani hivi kuna vurugu kubwa zimetokea, kana kwamba askari wamevamia sehemu na kuanza kutembeza mkongoto. Mara akaona kama nyumba yao inawaka moto. Yusuf akamwambia Nahir, ni ishara gani hii? Nahiri akamwambia, hiyo inamaanisha kuwa tumevamiwa mume wangu, na aliyetuvamia ni Ozi na jeshi lake, lakini atatia hasara kwa baadhi ya watu wetu. Yusuf akasema, Mungu wangu, sasa tunafanyaje? Nahiri akamwambia, twende kwanza tukaangalie. Wakatoka mbio nyingi sana.
Walipofika kweli wakakuta ishara ya nyayo za Nahir, wakakuta ishara za nyayo za Ozi, na baadhi ya watu pale nyumbani ni wagonjwa kama baba na mama yake Yusuf, na kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi pale. Yule kijana wakamuuliza, kumetokea nini? Hebu tuambie. Akasema, leo pamevuma upepo mkali sana. Mimi nilibebwa juu na ule upepo nikapigizwa kwenye kiwambaza cha ukuta, na hapa mnavyoniona nina maumivu makali sana. Hata hatujui ni kimbunga, hata hatujui ni kitu gani. Ghafla tu tunaona hiyo hali imetokezea. Ndugu mfuatiliaji, nikwambie kitu kwamba unajua kuna ule upepo unaitwa upepo wa kimbunga. Mara nyingi sana upepo ule huwa ukifatana na majini, yani majini wanazungusha mara nyingi sana, ni mara chache ule upepo kuwa ni wenyewe tu binafsi. Na mara nyingi majini wanaotumia upepo ule wanaitwa vishuan. Ni majini hatari sana hawa vishuan. Ni majini ndio ambao wanatumika pia kutengeneza maradhi ya kifafa kwa wanadamu wengi sana. Kama nilivyokuahidi kwamba kadiri tunavyoendelea kupata habari hapa, basi na mimi nitakuwa na kujuza jini mmoja baada ya mwingine, madhara yake, maudhi yake, kinga yake, tiba yake, na vipi utajikinga na kujinusuru na maradhi ya kijini na uchawi na mashetani. Muhimu, endelea kuwepo hapa, na hii elimu nitaitoa bure. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kalamu na karatasi tu. Nitakapokuwa naanza elimu hizi, utaandika nukta muhimu ili ujue ndugu yako akiwa na dalili hii au wewe ukiwa na dalili hii, basi ujue unasumbuliwa na jini huyu na utafanyaje kuweza kumtibia jini yule. Hichi ndicho ambacho tunaelekea kukifanya baadaye katika chaneli yetu hii. Muhimu, endelea kuwepo. Baada ya yule kijana kuelezea kwamba amepata msukosuko huo, kapigizwa kwenye kiambaza cha ukuta na ana maumivu makali, pale pale Yusuf akamuuliza Nahiri, tunafanyaje? Hakuna madhara yote? Nahiri akasema, chukua unga wa Khaizaran na umpake kijana huyu pamoja na wazazi wako, watakuwa wamepata salama. Ukipata mstuko wa kijini, ukipata shoti za kijini, unapotumia Khaizaran unaua nguvu ya ile hali iliyotaka kukukumba na utaendelea kuwa salama. Akachukua unga wa Khaizaran akautia katika mafuta nazi, unga ambao tushauelezea kwa kina, na kuna watu wengi sana wameuhitaji unga huu na tushawapelekea, na wengi alhamdulillah wanapiga simu, wengine na kutuma message kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mambo yao sasa yamekuwa yako vizuri. Kwa hivyo hata wewe unaweza tukawasiliana inshallah. Kijana yule alipopakwa ule unga pamoja na mama yake na baba yake Yusuf, wakajikuta wanakuwa salama. Yusuf akasema, mke wangu, lakini sikuna mkataba wa kusitisha vita, mbona Ozi anavunja mkataba? Nahiri akajibu, sijui huyu msichana ana matatizo gani wallahi. Yusuf akasema, sasa tufanyeje? Tumwambie mzee Kaisi au? Nahiri akajibu, hapana, tukimwambia mzee atahamaki na hapo inaweza ikaamka vita zaidi. Kwa upande wa Ozi, kilichomuudhi zaidi ni kitendo cha nchi ya Subiani kumsaidia mzee Kais. Ndiyo maana Ozi alikuwa akifanya kila anavyoweza kuwasumbua na kuwachokoza kina Nahiri. Kama mtakumbuka, wakati Yusuf anajaribiwa katika episodi iliyopita, tulionyesha kwamba Yusuf alikuwa anajaribiwa, alimezwa na yule samaki, yule cheo, yule nyoka, akawa anaandaliwa ndani na akabadilishwa, akapewa nguvu fulani za kijini. Hasa wakati Yusuf anajaribiwa, Ozi alituma majasusi wake wa kijini wakiwa katika maumbile ya tai ili wafanye uchunguzi wa kina juu ya mwenendo wa Subiani na nchi ya Nahiri. Na kwa mujibu wa taarifa za upelelezi wa Ozonia na Ruhani ni kwamba kimkakati nchi ya Nahiri walifanikiwa sana pale walipoishawishi Subiani iwaunge mkono kwa hali na mali. Jambo hilo halikumfurahisha Ozi wala halikumfurahisha yeyote katika watu wa Ozi, ambaye siku zote Ozi alipenda kushinda na kuongeza ukubwa wa himaya yake. Kwa mantiki hiyo, Ozi aliitisha kikao cha kina Ruhani na Ozonia ili wajadili uhusiano mpya wa Subiani na nchi ya kina Nahiri. Kwa ufupi, wasingeweza kuingia nao vitani, kwani hawakujua kwa hakika nguvu ya Subiani, maana kwa taarifa kutoka kwa wapelelezi wao zinaonyesha kwamba jeshi la Subiani ni imara mara mbili zaidi ya jeshi la Ruhani na Ozonia. Kwa maana hiyo, haikuwa kazi rahisi kuzishinda himaya hizo mbili zenye nguvu namna hiyo. Kwa upande mwingine, huko Chamanzi, Nahiri alimshauri Yusuf waende Ozonia wakahoji kulikoni.
Ozi na vibwengo wake wamvamie hali ya kuwa kuna mkataba wa kusitisha uhasama? Mwanzoni Yusufu alipinga, lakini mwisho alikubali, wakafunga safari kuelekea Ozonia. Walitumia muda mchache tu kufika Ozonia. Ilikuwa ni usiku. Kwa mbali walianza kuliona kasri la Horni likiwa linawaka mataa ya kupendeza, lakini kikubwa ni ulinzi mkubwa uliokuwepo hapo, maana kulikuwa na utitiri wa walinzi. Wengine walikuwa ndani ya kasri na wengine walikuwa nje, achilia mbali wale vibwengo ambao walikuwa walinzi binafsi wa Ozi. Bila woga walilisogelea lile kasri la Horni mpaka wakalikaribia kabisa. Wakati wanatafuta namna ya kupenyepenya ili waingie ndani, ghafla wakatokezewa na askari wa Ozi. Wakawauliza, nyinyi kina nani na mnataka nini hapa? Nahiri akasema, mimi ni Nahir na huyu ni mume wangu Yusuf, tuna shida ya kuonana na Ozi. Wale askari wakaambia, mna appointment naye? Wakasema hapana. Wakaambia, basi nyinyi itakuwa ni wavamizi, mbona mmekuja usiku na kwa nini mlikuwa mnaangalia jumba hili kama vile mnataka kufanya kitu? Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi, mtakamatwa, mtapelekwa kwa Malkia Ozi mkiwa tayari ni mateka. Wale askari wale walinzi wakawakamata, wakawapeleka ndani ya kasri la Horni. Wakati wanawapelekwa walivalishwa vitambaa vyeusi ili wasione njia wanayopitia. Itakapokuwa wamepata nafasi ya kutoroka wasiweze kujua wapi wanapita na wapi wanakwenda. Lakini vitambaa hivyo walivyokuwa wamevalishwa sio vitambaa vya huku kwetu duniani vya watu wasiojulikana, la, hivi ni vile vitambaa vya kijini rasmi ambavyo vimewekwa tinted maalum, wakikuvalisha hata kama ni jini huwezi kuona. Maana ingelikuwa ni vitambaa vyetu vya huku duniani basi ni rahisi sana, kwa sababu macho ya Yusuf na Nahir sasa sio macho ya kawaida, kwa wangeweza kuona tu hata kama wamefungiwa na vitambaa hivyo. Lakini vitambaa vilivyotumika ni vile vya ujinini ambavyo vina tinted maalum kuwazuia wasione njia. Walifungwa mikono yao nyuma, wakawa wanakokotwa, wakapelekwa mbele ya Malkia Ozi. Hatimaye walipofika kwa Ozi, wakafunguliwa, wakamwona Ozi yuko mbele yao akiwa anacheka sana. Nini kitaendelea? Na kusihi ndugu yangu, endelea kubaki hapa na kusubscribe katika channel yako ili usipitwe na mambo matamu na mazuri kama haya. Una maoni yoyote? Dondosha maoni yako hapo, andika comment yako hapo chini. Kama unataka kulike unaweza kulike, kama unataka kushare unaweza kushare, ili mradi tu tuweze kwenda sawa insha Allah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale wote ambao wanasikiliza na kufuatilia kisa hiki kwa sasa. Tufanye dua yetu ya kawaida ili Mungu akafanye wepesi katika majambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, taqabbal ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yeyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo umwangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, impalie na pumzi akauke cha ukuni. Taqabbal ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako kunywa, mengine jipake mwilini mwako, asa Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Tukutane katika episodi inayofuata. Kwa sasa unaweza kutuma ujumbe wako 0713 20 50 10. Asanteni na karibuni tena.